ODM. Mko tayari eh? Baba, mimi nitakuwa mfupi. Mwanzo nakupatia salamu za aliyekuwa anataka ugavana Profesa Boga, Boga Safi. Yeye yuko Malawi kwa sababu aliandikwa kazi na shirika la AGRA, anasimamia nchi 36 kualika policy za agriculture. Kwa hivyo hayuko, lakini salamu zake niko nazo mimi. Kwa hivyo ni hilo mwanzo. La pili, hapa Kwale kuna ugonjwa mmoja, na baba najua umetajiwa lakini hujaelewa. Ugonjwa unaitwa Tolwa hapa. Unajua hawa wafuasi wetu tumekuwa nao muda mrefu sana, wanapata shida sana. Hawa hawapati basari kwa sababu wamevaa ODM. Hawa hawapati chakula cha msaada kwa sababu wao ni ODM. Kwa hivyo ni watu wanapata shida sana. Hata kulimiwa, kuna matingatinga hapa, lakini akionekana alisapoti Boga, alisapoti Raila, halimiwi. Kwa hivyo wakati viongozi wamepewa mamlaka alafu wanatengeza hawa, wanasikia vibaya sana. Kwa hivyo nataka baba uongee na viongozi wapende hawa. Tukisimama pamoja mwaka ujao hakuna kiti ya MCA itachukuliwa na UDA, mimi nakwambia. La mwisho, najua kuna uchaguzi wa ODM unakuja, lakini tusivunje, tusifanye dismantling, tufanye branding, kwa sababu hawa ndio wamekuwa wakideliver muda mrefu. Finally, kuna wazee hapa, kuna watu ambao walikufa na chama last time hawatambuliki. Kuna vijana waliimba nyimbo ikaimbwa Kenya nzima, lakini sasa wako nyumbani. Nataka baba wasimame tu waone, kwa sababu wao wamekuja hapa tu waone kwale. Cheche the Band, wapigeni makofi wale. Waliimba nyimbo ikaenea Kenya nzima, na ni wale watoto wadogo wale. Nataka wawe recognized. Njoo hapa kidogo.
Ngoja ngoja, nitawaita mwenyewe tafadhali.
Okay. Wengine tulikuwa na mabloggers tumeweka.
Nitawaita wenyewe.
Wajua mimi nilikuwa coordinator wa elections hapa. Tulikuwa na mabloggers wazuri sana. Lakini nataka tu niombe wengine sahi through leaders wamehama kule, na si kwa sababu ya nini, ni kwa sababu mkubwa wake huko anaimba Tolwa. Tunataka hao vijana warudi nyumbani kwa sababu tunawahitaji sana, tunawahitaji sana.
Asante.
Kwa hiyo mengi na machache, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante. Haya.
Kuna mzee, kuna wazee wa kaya. Sasa kuna ule muungano wa wazee wa kaya ambao wako na spokesman. Ningeomba mheshimiwa uende ukirudi uongee na wale wazee, maana wale sasa funguo nyingi kwa na wale wazee pamoja na mzee Kidogolo. Wazee wengine wamefariki, uona mzee Raila anaenda huko mazishi, lakini huku kwetu watu wa ODM wakati mwingine wanapotea, hata salamu hatupati kutoka kwa Sifuna. Kwa hivyo pole, nitakueleza.
Asante.